Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo Inspekta Mkuu wa Polisi David Mole Arap Kimaiyo mapema hii leo mchana alizuru maeneo yaliyogubikwa na ghasia huko Mto Tana na kutoa onyo kali kwa wanaosababisha mauaji na vita. Wakati huo huo, Kimaiyo alikutana na jamii zote mbili zinazozozana na kuwataka wao kuwatambua wahalifu miongoni mwao, huku akiahidi kupambana vikali na waasi hao. Haya yanajiri baada ya kuuawa kwa watu zaidi ya 100 tangu kuchipuka kwa mzozo huo. Tayari amepeana makataa ya siku 7 kwa wote walio na silaha haramu kuzirejesha.
Nataka kuhakikisha kwamba area hii tumereinforce na administration police ile iko RDU tumereinforce katika sehemu hii, na sio Pokomo peke yake au Horma peke yake, sehemu zote iwe covered ili tuone kwamba amani imepatikana hiyo. Tutachukulia maanani haya yote na tutarudi tena kuhakikisha vile nimetaja hapo awali, tusikuje hapa kwa ajili ya sita peke yake. Tunataka kukuja hapa tukiingiliana na wananchi. We want our officers to interact and integrate with the members of the public.
Naam, tarehe 26 Disemba kote duniani husherekewa kwa kufungua zawadi walizopokea watu siku ya Krismasi. Lakini humu nchini tarehe hii huwa ni kujizoazoa baada ya kusherekea kwa fujo siku ya Krismasi. Ziara yetu mitaani ilituonyesha jinsi baadhi ya wananchi walivyomalizia shamra shamra za sikukuu.
Ni picha zinazoashiria furaha kwa kuikaribisha siku ya Krismasi. Maeneo ya kujistarehesha yakifurika watu waliojitosa kwa anasa mbalimbali. Na leo bustani ya Uhuru haikuwa na wageni wengi kama ilivyoshuhudiwa hapo jana. Takataka za vyakula vilivyoliwa hapo jana zikipamba bustani hii. Waliobahatika kupata viporo walikuja kwa idadi. Ilikuwa zamu yao ya kusherekea. Wale waliopata fursa ya kusherekea leo walisema kwamba waliogopa kujitokeza hapo jana kufuatia hofu ya hali ya usalama humu nchini.
Jana kulikuwa na watu wengi sana, na leo inakaa kutakuwa na watu wengi. Hata mimi nipate hiyo fursa ya kusherehekea vyema bila watu wengi vile.
Na siku zingine watu usangi, lakini sasa jana ndio tulipata pesa kabisa.
Mitaani vileo vilikuwa vimewafurahisha wengi. Vilipowazidia vilimwagwa barabarani kwa shibe. Kina Yahe wakisema kwamba Krismasi yao ilikamilika baada ya mlo na vinywaji fauka ya gharama ya anasa nyinginezo.
Sasa hata Kirisi tutakula nini na ile pesa tumewekea watu ya school fees? Sisi Kirisi yani tunaitambua tu yani hiyo jina tu, lakini si ati lazima tusherekee.
Ilikuwa sawa, hakukuwa na mambo ya kuvurugana.
Watu wako nini, wako busy juu wameamkia kazi yao. Kama mimi nimetoka chama na mama zangu, tunaendelea tu kama kawaida.
Wakenya wengi wakiwa bado kwenye hali ya msisimko wa Krismasi, inategemewa kwamba wengi wataendelea na sherehe wakisubiri mwaliko wa mwaka mpya.
Naam, kila mmoja anaonekana kusherekea katika msimu huu wa Krismasi, ila wengi tumesahau jamaa walioondokewa na wapendwa wao katika mkasa wa moto katika eneo la Mathare C. Lakini mmeshawahi kujiuliza ni vipi zaidi ya wakazi hao 70 walivyosherekea Krismasi? Lulu Hassan alipata muda na wao na hii hapa taarifa yake.
Huku maelfu ya Wakenya wakijivinjari haswa msimu huu wa Krismasi, kuna baadhi wanatafakari yaliyowapata kabla ya msimu huu wa sherehe. Wakazi hao Mathare C hawana la kufurahi, kwani kile kidogo walichokuwa nacho kimesalia kuwa jivu. Na hivyo basi watoto wamesalia kutafuta kidogo kilichosazwa na moto uliotokea siku tatu zilizopita. Kwa Alice Nasaka, siku hii angekuwa anajivinjari na familia yake, lakini amelazimika kuanza tena upya maisha yake. Akiwa ni mwenye wingi wa mawazo, Mama Alice hana mwingine wa kumtegemea. Ndani tayari ameshajenga nyumba yake kwa kutumia udongo, ila tu hofu yake ni iwapo wakora watarudi tena kutekeleza maovu haya.
Watoto wengine hawako hapa karibu, mmoja ndio huyu anaingia. Sasa wale wandogo hawako hapa karibu, wako mbali. So unajua lazima upitishe watoto wako wakuwe kando kando, usikae nao karibu.
Na vyombo hivi ni ishara kwamba hakuna Krismasi yoyote kwa Mama Alice
Matarajio yangu ilikuwa ya kwenda nyumbani, pesa ikachomekea kwa nyumba. Sana sina wadha yoyote.
na majirani wengine wasiopungua 70. Na si yeye pekee, vijana eneo hili wamepigwa na butwaa, hasa baada ya stakabadhi zao kuchomwa wasijue waanzie wapi.
Kila kitu imeenda. Sasa hivi nataka na unafanya nini sasa? Kila kitu imeungua. Ona. Hadi pe ndo nilikuwa nimeapply hiyo juzi siku pika ikaungua, umeona?
Na sasa japo wanaanza tena upya, baadhi wana hofu, na si wao tu, hata wamiliki wa nyumba hizi.
Sisi wenyewe sasa hata landlords hawaonekani. Sisi wenyewe tunashughulikia sisi wenyewe, hakuna mwenye ameleta usaidizi. Sasa kama nyinyi mnaweza kutusaidia, mnaweza kutusaidia sana, sababu ni kama watu 600 wameluza wana makao.
Na hivyo basi wakati kama huu vijana hawa wangekuwa wakijivinjari, lakini wamelazimika kutumia muda wao eneo hili kwa kusaidiana kwa ujenzi, angalau wapate mahali pa kulala usiku wa leo. Muda huu wote hakuna kiongozi aliyeonekana kuzisaidia familia, ila wao wanaonekana kutoa hadi kochokocho wakati wanapokuwa jukwani wakitafuta kura. Huku wakazi wa Mathare C, licha ya kwamba wako majumbani mwao, usalama wa eneo hili ndilo hofu kuu wakati huu wa msimu wa sherehe. Mtazamaji, huu ukiwa ni msimu wa Krismasi, wakazi wa eneo hili wamelazimika kujenga maisha yao tena upya, huku changamoto ikisalia kwa viongozi wa eneo hili. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Naam, tukiendelea kutafakari hayo ni kwamba sherehe za Krismasi zinaendelea kunoga katika maeneo mengi nchini. Lakini namna shilingi ilivyo na pande mbili ndivyo mambo mengi huwa kwa kawaida. Mashinani, japo Krismasi hulakiwa kwa mahanjam ya aina yake, kuna jambo ambalo huwa halizingatiwi kuwa kina mama huchoka kiasi cha kukosa kufurahia Krismasi kama wengine, kwani wao ndio husalia na upishi na matayarisho ya Krismasi kwa jumla. Mwanahabari wetu Carol Nderi alizungumza na baadhi ya kina mama mashambani walioeleza namna uchovu ulivyowazonga na kuwafanya kukosa raha ya sherehe, lakini licha ya hayo wanajivunia umuhimu wa mwanamke katika jamii.
Sherehe za Krismasi zinaendelea kunoga mjini Nyeri, huku wakazi wake wakijivinjari kwa njia ya aina yake mjini. Kundi hili katika hoteli ya Green Hills mjini Nyeri likijumuisha raha na afya kupitia mafunzo ya mazoezi ya kunyoosha viungo. Lakini taswira kule mashinani ni tofauti kabisa. Tamaduni za Kiafrika zimetengea mtoto wa kike jukumu la maandalizi wakati wa sherehe, na jana haikuwa tofauti. Kina mama na dada ndio waliotwikwa jukumu hilo la kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sambamba, kiasi cha kuwa kulingana nao uchovu wakati wa maandalizi ya sherehe unawanyima raha ya kuonja utamu wa Krismasi. Katika eneo la Kanjora, Nyeri, tunakutana na kina mama hawa. Baada ya pilkapilka za sikukuu, Grace Muthoni angali anaendelea na upishi, kwani chakula kinasubiriwa. Lalama kuu kutoka kina mama hawa mashambani ni kuwa japo wanakubali mahala pa mke ni nyumbani, kulingana na itikadi zetu, ingekuwa vyema pia wanaume washiriki katika maandalizi kama haya kuliko kuonekana kukaa tu kwa raha na shibe.
Anakaa tu pale, haoni kama mama wanashoka. Unasikia mtu anaamurisha, tuletee chai. Mtu akiingia, mwanaume ni kuamuru tu, hakuna kitu ingine. Hawezi akakusaidia kitu, kushota maji kama hawezi.
Vyombo vya jana watakaoviosha ni kina mama bado. Hakuna dakika ya kukaa chini na kupumzika, macho yote kwao, huku wanaume wakila na kunywa, na hili haliwapi mama hawa raha.
Hatukuenjoy juu umechoka, unajua umepika chapo, wewe ndio umeshinda kwa jiko, hiyo harufu yote iko kwa tumbo, hata ufurahii.
Hata huwezi kuenjoy kwa sababu hiyo kazi ni gumu sana, unafanya unashoka sana, hata huwezi enjoy.
Ndio wanakubali kazi ni yao.
Ukiona family kama haina mama, unaona hiyo family at least iko na kitu inahitajika kuwa naye. Kwa hivyo mama anafanya kazi ya muhimu sana kwa familia.
Wanachoomba ni usaidizi tu kutoka waume wao.
Wanaweza hata kupika, wanaweza kupika. Kwa sababu akiingia kwa jiko unamuonesha utafanya hivi na hivi na anaweza kupika.
Je, waume mwasemaje?
Mtazamaji, panapo sherehe bila shaka hapakosi mwanamke, lakini kazi zote za upishi na maandalizi ya sherehe kama Krismasi hivi bila shaka humwacha mwanamke na uchovu mwingi, na anachouliza mwanamume ni je, utaweza kumsaidia mama pale nyumbani katika maandalizi? Carol Nderi, KTN, katika eneo la Kanjora, kaunti ya Nyeri.
Na basi bila shaka ni mjadala ambao pengine hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu sidhani kuna wanaume watakubali kuingia jikoni, lakini vile vile tunauliza nani mwingine kama mama, kiungo muhimu katika jamii. Tukiingia katika taarifa ya tanzia ni kwamba na basi kabla tujaingia kwenye taarifa ya tanzia, kumradhi, bila shaka msimu huu wa sikukuu wengi au labda wewe umepamba mazingira yako ili yawe ya kuvutia. Miongoni mwa mapambo hayo ni kutumia miti maalum ya Krismasi almaarufu Christmas tree. Lakini je, wajua unaweza kuwa mpanzi wa mti huo na upate maelfu ya pesa? John Juma anaangazia mpanzi mmoja wa mti huo katika kaunti ya Kwale.
Jina lake ni Onesmus Macharia, mpanzi wa mti wa Krismasi almaarufu Christmas tree kwa kimombo, ambao chimbuko lake haswa ni mataifa ya Ulaya. Katika shamba lake eneo hili la Kwale anayo zaidi ya miti 1000.
We have grown them since 1993. We started selling in 1994 up to date.
Wakati Krismasi inapowadia, watu wengi na wamiliki wa hoteli hufika katika shamba lake kununua miti hii inayotumiwa kupamba na kurembesha mandhari, kudhihirisha msimu wa Krismasi.
The market value of this tree is between 3,500 and 8,000 per tree.
Mti huwa tayari kuvunwa kuanzia ukiwa na umri wa miaka 2 na hata ukishakuwa mkubwa. Matokeo ni kwamba yeye hupata faida ya kati ya shilingi 80,000 hadi zaidi ya 200,000 katika mwaka, haswa msimu wa Krismasi.
In a good year, you could get up to 200,000 shillings in a season, that is during the Christmas season. In a bad year like this year, I have sold about 80,000.
Mti uliokatwa hukaa kwa zaidi ya muda wa siku 44 pasi ya matawi au majani yake kunyauka na kukauka, na hamna haja ya kupanda mche, kwani miche hujichipuza kwenye shina lililokatwa.
To us, this is like coffee or tea if you are looking at upcountry farming.
Lalama yake ni kwamba biashara hii hupata ushindani usiofaa kutoka kwa miti bandia inayoundwa kwa sandarusi au plastiki na huuzwa madukani kwa bei nafuu.
They are not Christmas trees and they should not be displayed as such.
Anatoa changamoto kwamba miche ya mti huu huweza kumea popote pale na kuitunza si ghali ikilinganishwa na faida yake ya kuvutia macho, kurembesha nyumba, ua au bustani, kuwa mwavuli na pia kuuzwa.
Nikitembea huku shambani kwangu na mume wangu, huwa naona raha sana, manake shamba inakaa vizuri, maridadi kabisa. Na wakati wa Christmas ukifika kama huu, huwa watu wanakuja kununua miti, mara nyingine nakuja kuuza kama mzee hayuko, na huwa nasikia raha sana nikiona watu wakitoka mbali sana kuja kununua miti huku kwetu.
Lengo lake kuu ni kupanua upanzi wake na kuwa mfano kwa wanaotaka kujifunza. Mti ni uhai. Kwa mzee Onesmus Macharia, anaongezea msemo huo uzito kwamba mti ni malighafi iletayo tija na tijara. Haswa msimu huu wa Krismasi anapanda mti maalum kwa jina mti wa Krismasi. Labda ndio mti ambao umepamba sikukuu yako. Nikiripotia KTN kutoka katika kaunti ya Kwale, jina langu ni John Juma.
Naam, watu watatu walifariki na wengine 17 kujeruhiwa vibaya katika ajali ya barabara ambayo ilihusisha matatu katika barabara ya kuu ya Kisii Keroka. Polisi wanadokeza kuwa matatu hiyo ilikuwa imejaa watu kupita kiasi na ilikuwa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi mno, na ndipo ilipobingiria mara kadhaa kabla ya kuingia Kwenye mtaro. Walioumia walikimbizwa katika hospitali ya Kisii Level 5 wakiwa na majeraha mabaya, 10 wakiwa katika hali mahututi. Kulingana na polisi ni kuwa huenda dereva wa matatu hiyo alikuwa na uchovu mwingi na kupelekea yeye kulala, kwani wahudumu wa matatu katika kipindi hiki cha Krismasi wamekuwa na shughuli nyingi za kubeba abiria hapa na pale. Inaelekea kuwa eneo palipotokea ajali hiyo ni sehemu ya hatari maarufu kama black spot.
Inakulemea na una mtu anakusaidia, unasimamisha kando tayari. Kama ulikuwa na maji.
Possible cause of the accident was the driver not conversant with the road. The terrains you bear me witness from Keroka town to Kisii, there are very, very sharp corners, no warning signs, no bumps all along. So drivers are supposed to drive these vehicles at reasonable speed.
Wakati nimefika hapa chini nilipata mama mmoja na watoto wawili. Sasa sikuendelea kuangalia sana, ikabidi nibebe mtoto mmoja nikampeleka hospitali. Kurudi ndo nikaona watu wawili wameraswa chini, wamelala chini.
Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi na Waziri wa Sheria Eugene Wamalwa wamegusia kwamba huenda wakashirikiana ili mkoa wa Magharibi uwe na sauti moja katika kinyang'anyiro kijacho. Mudavadi amekuwa huku hayupo na kule hayupo tangu kutemwa na muungano wa Jubilee. Wamalwa naye amekuwa akipalilia siasa za muungano wa Eagle. Usisahau kwamba wote wawili wamekuwa na uhusiano na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Wamalwa alikuwa katika muungano wa G7, Mudavadi naye alipanda kwa muda mfupi muungano wa Jubilee, walikuwa wakizungumza huko Vihiga.
And we have agreed kwamba yeye anasafiri Nairobi, mimi nasafiri pia. We must sit and we must resolve this matter once and for all so that we stand as one. Kwa sababu tukifanya hivyo na ile hesabu Kaniri amesoma hapa, vile mmejiandikisha na mjitokeze, mimi nawaambia you can easily become either number one or number two.
Wale mafisi wa kisiasa ambao wamekuwa wanafikiria hapa Western utagawanya ng'ombe, wengine waende huko, wengine waende kwa maji, waliwe huko kwa maji, wengine wapande milimani, waliwe huko milimani. Sisi leo tumesema tumekuja hapa Mbale kusimama na ndugu yangu Musalia, tuite ng'ombe wote pamoja.
Na basi maafisa kutoka vituo vya polisi vya Lang'ata na Embakasi hii leo wamekabiliana na kundi la waandamanaji lililokuwa likipinga ujenzi kwenye kipande cha ardhi eneo la viwandani. Waandamanaji hao kutoka kitongoji duni cha Kiang'ombe wanadai walifurushwa kutoka kipande hicho kabla ya kunyakuliwa na mjenzi wa kibinafsi. Aidha, waandamanaji walipokaribia kipande cha ardhi chenye kuzozaniwa walipata maafisa wa polisi wameweka doria. Polisi walitibua maandamano hayo kwa kuwarushia kwa kuweza kuwarushia vilipuzi. Agizo hilo lilizua kubomolewa kwa mabanda au kufurushwa kwa wakazi kutoka ardhi yenye kuzozaniwa hadi kesi iliyowasilishwa kwake isikizwe. Kundi hilo la wanakijiji limeshtaki kampuni moja inayomiliki maduka kadhaa makubwa nchini, baraza la jiji na kamishna wa polisi kupinga kutimuliwa kwenye ardhi hiyo. Licha ya agizo la mahakama, mjenzi wa kibinafsi tayari ameajiri vibarua wanaojenga ukuta mrefu kuzunguka kipande hicho cha ekari 4 chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi.